Sasa ukifika hatua dhamiri yako ikafa, yani wewe mwenyewe unajishuhudia. Ujumbe huu ni kwa ajili ya mtu binafsi, kwamba mimi huwa nasema uongo, hata nikiulizwa nasema sijasema uongo. Dhamiri yako imekufa. Mimi huwa nazini sana, nazini sana, hakuna hata ambacho kinaweza kunihukumu ndani yako. Dhamiri yako imeshakufa. Unahitaji nini zaidi? Bwana Yesu asifiwe. Timotheo wa pili 1 mstari wa 3. Timotheo wa pili sura ya kwanza na ule mstari wa 3. Timotheo wa pili sura ya kwanza na ule mstari wa 3, neno la Mungu linasema, namshukuru Mungu nimwabuduye kwa dhamiri safi tangu zamani za wazee wangu, kama vile nikukumbukavyo wewe daima katika kuomba kwangu usiku na mchana. Huyu anasema ya kwamba namwabudu Mungu katika dhamiri safi. Yaani ndani yangu nashuhudiwa namwabudu Mungu katika dhamiri safi. Namwabudu Mungu si kwa unafiki. Nashirikiana na watu kumwabudu Mungu si kwa sababu baadaye nitatoka nikawaseme kwa mabaya. Namwabudu Mungu kwa sababu ninafuata kanuni zake ambazo ameziagiza kwenye neno lake. Namwabudu Mungu kwa sababu nataka nimpendeze Mungu. Namwabudu kwa dhamiri safi. Manake dhamiri yake iko hai ndani yake. Dhamiri yake haijafa. Lakini ikifika hatua wewe unaweza ukafanya ubaya wa namna mbalimbali na bado unajiona sawa, ni hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wanandoa fulani, mama akabeba mimba, alipozaa akazaa mtoto ni albino. Wakakaa na mume wake akasema hatutaki mtoto wa namna hii. Nyumba ambao wanakaa ina tiles. Dawa ni kunyofoa tiles moja mbili, tunafukua shimo tunamzika. Wakafanya vile vile, wakafukua shimo wakamzika yule mtoto kwa sababu tu ni albino. Akafa yule mtoto, wakarudisha vizuri. Baada, kwa sababu ni nyumba ya kupanga, baada ya muda wakaondoka. Mwingine alikuja kuishi pale, pakawa hapakaliki, yani kama kuna sauti, kuna kitu kinalia. Kwa sababu gani? Damu isiyo na hatia imemwagwa mahali pale. Mwingine ndo akaja kufunuliwa, mpaka walikuja kufuatilia baadaye, ndo wale watu wanakuja kusema baadaye. Sasa mtu ambaye dhamiri yake imekufa anaweza kafanya dhambi kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto amemzaa mwenyewe na anamuua. Ni sawa tu na yule ambaye anatoa mimba. Ameamua tu kutoa mimba. Sasa dhamiri yake huyo imeshakufa. Atafanya dhambi za kila namna. Hahusiki tena na andiko kama inayosema kwamba namwabudu Mungu kwa dhamiri safi ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhamiri kwa namna nyingine ni ujuzi wa mema na mabaya. Ndio maana ya neno dhamiri kwa ufupi tu. Ujuzi wa mema na mabaya. Kama uwezo ukapambana kwamba hili nacho na hiki nilichokifanya sio kizuri, huwezi ukatubu hata siku moja. Nilichokifanya sio kizuri, hata kama ikisema tumishi mchungaji kusema akina nani wanataka watengeneze na Mungu, yani kuna neema ya kutengeneza na Mungu. Nani anataka atengeneze na Mungu aje mbele, yule hawezi kutoka kwa sababu dhamiri yake imekufa. Anafanya dhambi, dhamiri yake imeshakufa. Sasa ukifika hatua dhamiri yako ikafa, ni kitu cha hatari sana. Ikifika hatua dhamiri yako ikafa, utafanya kila uovu unaoujua na utaona kawaida kabisa. Jamani, tuko pamoja ndugu zangu? Ninawakwaza. Haya, fungua Petro wa kwanza 3 mstari wa 16. Petro wa kwanza sura ya 3 na ule mstari wa 16. Kwa sababu si wakwazi, hebu acha tu tujifunze neno la Mungu kwa kusudi lake. Petro wa kwanza sura ile ya 3 na ule mstari wa 16, neno la Mungu Baba linasema, nanyi muwe na dhamiri njema, ili katika neno lile mnalosingiziwa watayarishwe wale wautukanao mwenendo wenu mwema katika Kristo. Huu ni ushauri kwa mtu ambaye ana dhamiri njema. Na kuna watu wanajaribu kumzushia, kuna watu wanajaribu kusema mabaya kwa ajili yake, ila yeye ana dhamiri njema mbele za Mungu. Sasa Biblia inasema neno. Biblia inasema muwe na dhamiri njema. Hao wanaowasingizia kuna wakati watatayarika wenyewe.
Lakini ninyi mbaki na dhamiri njema. Sasa kuna mwingine hana hiyo dhamiri njema, maana yake dhamiri ilishakufa. Ngoja tuangalie kwa ufupi hapa sifa au mtu ambaye dhamiri yake imekufa yukoje? Mtu ambaye dhamiri yake imekufa, yaani hakuna kitu kinashuhudia ndani yake kwamba we jana sumeiba, we jana sumesema uongo, wewe haujatubia dhambi fulani. Hakuna kitu ambacho kinamwambia ndani yake. Kama ni neno linapita kama kwenye jiwe, yani kama jiwe unaweka jiwe unamwaga maji, unasema hili jiwe nataka angalau liyeyuke, haliyeyuki. Moyo wake ana moyo wa jiwe, dhamiri yake imekufa. Anaweza kuwa ni mchawi na anahusika na watu wa Mungu. Anaweza kuwa hata ni mganga wa kienyeji na anahusika na watu wa Mungu. Anaweza kuwa ni wakala wa shetani aliyeingia mikataba kabisa ya kuzimu, lakini hakuna kinachomshuhudia ndani yake. Rafiki yangu mmoja anafanya kazi kwenye makampuni ya pombe. Kuna siku moja nikajisikia tu kwamba nimwambie huyu, kaambia pombe ni dhambi. Niliandika neno fupi tu, rafiki yangu naendeleaje? Pombe ni dhambi. Nilijua labda yamkini atasema ni kweli ni dhambi, lakini yani hata namna ya kujitetea alichoanza akaanza kutoa sifa za pombe. Unajua ile si laga gani ile ilivyo tamu. Yani hata kusema, yani akabadilisha mada pale pale. Mimi nimesema pombe ni dhambi, yeye akahama. Akataka azungumzie uzuri wa hiyo pombe. Dhamiri yake ilishakufa. Sasa mtu ambaye dhamiri yake imekufa yukoje? Namba moja, kutenda. Ukiona mtu anatenda dhambi ya namna yoyote, haoni hata vibaya kuitenda hiyo dhambi, ni kwa sababu dhamiri yake imekufa. Yuko kwenye ndoa, anasaliti ndoa yake, dhamiri yake imekufa. Yuko kwenye kazi, anatoa rushwa, anapokea rushwa, dhamiri yake imekufa, haoni vibaya. Hata akiulizwa umetenda dhambi gani, sijatenda dhambi hata moja. Kumbe ni kwa sababu dhamiri yake imekufa. Sasa mtu ambaye dhamiri yake imekufa hutenda dhambi na haoni kama ni vibaya kutenda dhambi. Namba mbili, moyoni mwake hana kitu cha kumshuhudia ili asitende ubaya au atubie uovu. Hana kitu cha kumshuhudia. Mtu ambaye dhamiri yake imekufa hana kitu cha kumshuhudia moyoni mwake kwamba asitende dhambi. Kuna dhambi unaweza kutaka kuifanya moyoni mwako kuna kitu kinakusumbua. Kwa nini ufanye hivyo? Unakosa amani, huna furaha. Kuna watu wanafanya dhambi, anafanya dhambi hata hana furaha. Yaani angalau dhamiri yake kwa sehemu imepungua nguvu, lakini bado kadhamiri kapo hata katone, ambako angalau kana msukuma ndani yake kwamba unachokifanya kibaya. Mbona unawaza mabaya kwa ajili ya ndugu yako? Unawaza mabaya kwa ajili ya rafiki yako? Unawaza mabaya kwa ajili ya mpendwa mwenzako? Mbona unafikiria hayo? Mbona unamwazia yasiyo ya kwake? Dhamiri yake inakuwa bado iko hai. Lakini yule ambaye hakuna kitu ndani yake cha kumshuhudia, kwanza huyo mtu kumbadilisha ni jambo gumu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama yuko hapa anasema huyu nesi amalize, huyu nesi amalize tu. Huyo ni mtu ambaye dhamiri yake imekufa. Hana kitu cha kushuhudia ndani yake kwamba unachokifanya si chenyewe. Hana kitu hata cha kumwambia kwamba waenda mbinguni hawavai kama wewe. Hana hicho kitu rohoni mwake. Ndio maana anaweza akavaa kikahaba, ukamwambia kanuni, na wiki ijayo akavaa kikahaba vile vile, kwa sababu dhamiri yake imekufa. Ni kama mtu anasubiri jehanamu. Sasa kuna neno linasema, mkisikia sauti yake leo msifanye mioyo yenu kuwa migumu. Hilo ni neno katika kitabu cha Waebrania. Mtumishi amehubiri, amehubiri, baadaye akaamua kuambia, kama mkiona kuna sauti ya Mungu katika huo ujumbe, kama mkiona labda kuna kitu Mungu anazungumza, kama ukigundua ni ujumbe wa Mungu, usiufanye moyo wako kuwa mgumu.